Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi, wakati alipokuwa akizungumza na watunzaji misitu pamoja na wafugaji nyuki kwa nyakati tofauti katika ziara yake ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Tunataka tuishi kwa usalama duniani, ni lazima tuhifadhi misitu ama uoto wetu wa asili kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Na hili halina cha itikadi wala hakina chingine chochote, sote ni waathirika wenye hali hii. Watu wa Kiungoni mtakumbuka mlikuwa mkilima kule Tovuni. Kabla ya hapo nyewe wenyewe mnakumbuka hakukuwa na maji ya chumvi yaliyokuwa yanaingia, na mlilima kilimo cha mpunga mkavuna. Mlipokuja kubadilika mwenendo na tabia zenu, mkaanza kuona kwamba kushambulia mikoko ni itakuwa ni afadhali, tutapata unafuu mkubwa kwa kupata nishati ya kuni na faida nyingine ambazo nyewe wenyewe mlizijua. Matokeo yake imekwenda serikali imetumia fedha nyingi pale mngejengewa hata vituo viwili vya afya.
Mkurugenzi wa Idara ya Misitu Zanzibar, Saidi Juma Ali, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepanga kurejesha uoto wa kijani katika maeneo yote na kuweza kuwapatia elimu wafugaji wa nyuki ili kuondosha uharibifu wa mazingira.
Ya urejeshaji wa Zanzibar ya kijani, na hiyo programu ya miaka 10 kuanzia mwaka huu, na inasimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Kwanza, lakini kwa ukaribu mkubwa sana na Wizara ya Kilimo, hasa hasa kwenye idara ya misitu. Tutafanya kazi kuhakikisha miti yote ile ya maua, miti yote ya asili inarudi ili nyuki wapate mazalio yake. Labda na suala la utaalamu kidogo niseme tutalifanyia kazi kwa sababu kweli maadui na maradhi ya nyuki yako mengi, hata mjusi tu. Basi mjusi anaweza kukaa mlangoni kwa nyuki, kila anaotoka anamla. Lakini pia tutahamasisha wenzetu kuhakikisha kwamba mzinga umekaa wiki 2 haujapata nyuki, basi kuna mdudu, lazima ushushwe, usafishwe upa, utiwe chambo kipya, ndio tutapata nyuki.
Kwa upande wao, wafugaji wa nyuki na uhifadhi wa misitu wamesema ukosefu wa elimu ya ufugaji nyuki pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa jamii ni tatizo kubwa katika kuendeleza shughuli zao.
Tunapomhifadhi nyuki ndio tunapohifadhi matunda yetu kwenye shamba. Sehemu yote inayoishi nyuki ndio sehemu inayozalishwa matunda zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa maana hiyo, watu elimu bado ni ndogo, kwa sababu sasa ni wachache sana tu. Inatakikana elimu ya baadhi ya vikundi, halafu ya mtu baina ya mtu, kwa sababu misitu ni mkubwa sana. Tunapokuwa tutahifadhi sote, ina maana tayari tunahifadhi misitu. Na msitu unapohifadhi msitu, mfugaji wa nyuki yoyote yule popote pale, basi huyo anakuwa ni mlinzi wa misitu.
Kwamba mizinga kwa sasa, kwa sababu msitu umeshajirudi, basi iteremsheni chini. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumo katika utaratibu huo kuweza kuiteremsha chini.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.